Je, unawasiliana naye? Je, unawasiliana naye siku zote au unawasiliana na watu? Je, unaongea na yeye au unaongea na watu? Mpendwa, unajua mawasiliano ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Siku zote mpendwa, lazima tuwasiliane, lazima tuongee ili kwamba tufanye jambo lolote, hata rais wenu, hata wachungaji wenu, hata watu wengine kazini kwako mpendwa, hakuna watu mnawasiliana. Lazima uongee, lazima useme, watu wasikie, ndio unafanya mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano ni kitu cha muhimu sana. Lazima yawepo mawasiliano katika maisha ya wanadamu ili tuweze kufanikiwa kufanya jambo na kitu chochote. Mpendwa, kitu cha msingi sana ni mawasiliano. Kama hakuna mawasiliano, unajua mambo yote na kila kitu kinaharibika. Najua wewe siku zote au wakati mwingi unasikiliza taarifa za habari, unatazama taarifa za habari. Ni kwa sababu watu hao wanawasiliana na wewe, wanaongea na wewe, wanasema na wewe, wanakwambia vitu na wewe unasikiliza. Mpendwa, rais wenu kama ana jambo, anawasiliana na watu, anaongea na ninyi, anasema na ninyi katika vyombo vya habari. Sasa wewe nakuuliza siku ya leo, je, unawasiliana na yeye ambaye ni mkuu kuliko rais wenu? Unawasiliana na yeye ambaye ni mkuu kuliko maaskofu wenu ama mitume wenu na manabii wenu? Je, unajua jinsi au ni kwa namna gani unaweza kuwasiliana na yeye? Na huyu sio mwingine bali ni Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza na mamlaka yote. Pendwa, unawasiliana na yeye, unaongea na yeye siku zote? Au wewe umeishi tu maisha ya kuongea na watu, ya kusemezana na watu wengine, lakini Mungu haujui hata jinsi ya kuongea na yeye. Na ndiyo maana mpendwa, katika siku ya leo, kadi Roho wa Mungu ameniongoza, nimekuja niseme na wewe, nimekuja niongee na wewe mpendwa, nikufundishe, nikuonyeshe jinsi Mungu au njia tatu ambazo Mungu mpendwa anazitumia kuweza kuongea na wewe, kuwasiliana na wewe, kusema na wewe mpendwa. Kwa hiyo nakusihi ukae chini, umupige shetani, umfukuze atoke hapo ulipo, ili kwamba ubaki na Yesu, uweze kusikiliza ujumbe wa leo ambao unakujia mpendwa, kutoka hapa hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na wewe msikilizaji, wewe kaka yangu, dada yangu, wewe baba na wewe mama, na yeyote unayenisikiliza, unayetutazama katika siku ya leo, wewe ambaye unafuatilia mahubiri haya tunayokuletea, ni neno la Mungu mpendwa, tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii tena kuendelea kukushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwaminifu na kwa kuyapokea au katika kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, hiki ni chakula bora, chakula cha uzima wa milele. Hakuna chakula bora ambacho kinaweza kufanya kuwa mwenye afya zaidi ya neno la Mungu. Huu ni uzima na sio uzima wa aina yoyote, ni uzima wa milele. Maana yeyote anayesikia injili hii, yeyote anayesikia mpendwa maneno haya na kuyashika na kuyatunza na kuyaishi, yeye tayari amepata uzima wa milele. Tunapokuhubiria acha dhambi, tunapokuambia tubu dhambi, mpendwa, ni kwamba wewe Kuwa wa Yesu, ishi ndani ya Yesu Kristo, kuwa Mkristo wa kweli, usiwe mlokole, mpagani, wajinga wanaofuatilia mambo ya kiroho kwa mawazo yao na mienendo yao na tabia zao. Sasa mpendwa, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, na ninakuombea na ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa, ubarikiwe, uendelee kuishi maisha ya ushindi, ya ushindi, maisha yenye mafanikio. Ninaposema mafanikio, naongelea mafanikio ya kiroho, wewe kuishi ndani ya Yesu Kristo, wewe kuweza kutembea na Yesu siku zote. Haleluya! Wewe kuweza kumtukuza Yesu Kristo na kuliinua na kulitukuza na kulihimidi jina lake mpendwa, siku zote, na sio manabii tena, na sio mitume hawa, na sio maaskofu, na sio Papa Francis ambaye anawaambia kwamba baraka za mashoga sio za jumuiya, bali ni za mtu binafsi. Sijui ni maana yake ni nini, lakini anasema sio ya group, ni ya individual blessings. Mambo kama haya ni ya kishetani mpendwa, ni ya kishetani. Wewe sasa uishi na Yesu, tembee naye siku zote mpendwa. Wewe usikubali ukatishwa na mambo ya dunia, usikubali ya dunia ya kuchome na ya kufanye wewe uache kuifuata njia ya kweli ya kuwa ndani ya Yesu Kristo na kuishi ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, watu wengi siku za leo wanashindwa kumfuata Mungu. Watu wengi wanajikuta katika mazingira tatanishi, ni kwa sababu moja, hawajui kuongea na Mungu. Wana uwezo wa kuongea na watu wengine, anakuambia effective communication skills. Wanakufundisha kuwa na skills za kuwasiliana. Kwa mfano wewe kama una kazi ya kuuza vitu au wewe ni mpiga debe, lazima wewe ni mwongeaji mkubwa sana, mtu ambaye una uwezo wa kufanya communication, mawasiliano vizuri sana, ukaongea, ukisema watu wawe na uwezo wa kusikia au kusikiliza na kuelewa. Ndio haya ya kidunia mnajifunza, mnajua, mnatambua, mnajua jinsi ya kuyafanya, lakini cha kushangaza mpendwa, jambo la huzuni ni kwamba kuongea na Mungu au kuwasiliana na Mungu au kusema na Mungu watu wengi hawajui, na ndiyo maana wengi wanapotea, wengi wanapotoshwa, wengi wanadanganywa. Kwa nini? Ni kwa sababu wanadhani kwamba Mungu haongei, hawezi kuongea na wewe, choka mbaya. Na wengi wenu mmeambiwa maneno machafu na wazazi wenu, au hata rafiki zako wanakwambia maneno ya kukukatisha tamaa, mambo ya kukushusha thamani ya katika maisha. Wanakwambia wewe sio kitu, wala hauwezi lolote, naweza kukuua au naweza kuua nikakununua, sijui mambo ya ajabu ajabu. Waambia hao ni mapepo, ni shetani. Anataka wewe usione kwamba una thamani mbele za Mungu. Maana mpendwa, wewe hauwezi kuwa na thamani kubwa ila tu mbele za Mungu aliyekuumba. Maana Mungu ndo anajua ukweli na uhalisia wa thamani ulio nayo wewe katika maisha, na sio wanadamu. Maana ndio maana unaona kwenye maisha wanadamu wanachukiana, wanadamu wanadanganyana, wanaumizana, wapenzi mke na mume wanaachana. Ndoa ilianza vizuri, maisha yalikuwa mazuri, yalikuwa nasema yalikuwa matamu, lakini mwisho wa siku wanafanyaje? Wanaishia pabaya sana. Kwa hiyo mpendwa, lazima wewe ujue kama nataka kuona thamani uliyo nayo, jifunze kuongea na Mungu. Maana kuna watu katika dunia hii wanakwambia wao ni watu wakubwa, hawezi kuongea na wewe. Anajiona yeye ni mdiaspora, hawezi kuongea na wewe, wewe hauna thamani. Anaona yeye anaishi Marekani, anaishi Canada, anaishi katika nchi za Ulaya, anaona kwamba wewe hauna thamani.
Hawa ni wanadamu wajinga. Nakwambia yupo mmoja ambaye pekee akiongea na wewe utakuwa, yani uthamani wako unakuwa juu ya watu wote na vitu vyote. Na ndiyo maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe unaosema hivi au unaokuambia jinsi Mungu anavyosema au anavyowasiliana, ukipenda au seme jinsi Mungu anavyoongea na wewe. Kipindi watu wote wanajiona ni wa thamani ya hali ya juu sana, kabinti kanajiona eti ni karembo sana, ni kazuri, kanapendeza, au mimi yule hawezi kunioa. Mjinga, pepo shetani wewe, katika jina la Yesu Kristo ushindwe. Yani naona yani yeye ni mweupe ya? Mimi ni angalia nilivyo mzuri, wanaume wananikimbia. Wewe subiri wakubebeshe mimba, ndio utajua kwamba huna thamani wewe. Yaani mtu anakushusha thamani kwa kukataa kuongea na wewe. Unakuta kijana hivi mimi nitapata mke kweli wa namna gani? Mbona kila binti ananikataa, wanasema ni choka mbaya, sina pesa. Wamejaa dunia na ulimwengu, wamejaa mapepo, hawajaokoka. Hata wao wanaingia kanisani, they haven't received Jesus Christ. This is what it is, my friends. Hawajampokea Yesu Kristo, maana wangekuwa na Yesu asingeangalia mwonekano wako wa nje. Binti anaanza kujiuliza, mbona mimi vijana wananikataa vya hatari, choka mbaya, kwani nitapata mme? Wao ni wa kidunia, hata kawa awe ni mwimbaji, akiwa na mentality ya namna hii, huyu ni wa kidunia mpendwa. Sasa watu hawa wanakataa kuongea na wewe au kuwasiliana na wewe, yanaona yeye ni tajiri, yana akitembea mpaka au ni mchungaji, ni askofu akija anaongea na watu fulani fulani tu, watu ambao mko choka mbaya, yani hauwezi hata kumgusa nguo yake. Hao watu sasa, wapendwa, nataka nikwambie siku ya leo kwamba Mungu anaongea na wewe. Wewe una thamani kubwa sana mbele za Mungu aliye hai. Haleluya, oh glory to God. Wewe usiangalie wanadamu hawa, ni vinyago hawa mpendwa, ni masanamu. Maana kama Mungu anataka, yani ana hamu, Mungu ana kiu ya kuongea na wewe, anapenda sana kuongea na wewe. Imagine sasa wewe unahangaika na hawa wanadamu eti kwa sababu anatupesa, ana nyumba nzuri, eti ana mke mzuri, eti mke wake ni bora, eti ni mambo ya kijinga kijinga. Mungu aliye hai, haleluya! Yani pendwa, ukijua hili, ukijua siri hii, utaacha kukimbia kwa manabii, utaacha kuwafuata wanadamu, utasema hata kumbe nisipoenda kanisani, nikijua hii njia ambazo Mungu anatumia kuwasiliana, kumbe naweza kuwasiliana naye nikaongea naye anytime anywhere. Oh, haleluya! Apewe sifa Yesu Kristo aliye hai. Mungu anaongea na yani hata wewe ambaye unaona wewe ni wakufa, na kwambia Mungu ana kiu, anataka asikie hoja yako, anataka asikie maumivu ulio nayo, anataka aone, atambue na ajue huzuni na mateso ulio nayo katika maishani, mpendwa. Japo wanadamu wanaonyesha kwamba hawataki wala hawako tayari kukusikiliza, wanaona kwewe unanuka, hauogi hata kuoga, wanasema yani hauko kwenye viwango vyao. Najua wanadamu ni wabaguzi wa kupindukia. Wanajiona yule ana kazi ndo asikilizwe, huyu ametoka diaspora, ni mtu mkubwa, anajua wewe. Acheni wanadamu wote tuko sawa. Pendwa, nakwambia siku ya leo Mungu anataka kukusikiliza, asikie unasema nini. Maana hawa wanaojiona, hawa wanaokudharau wewe, wanajua kuongea vizuri, na wanaowasikiliza ni wale watumwa wao, wale ambao wamewafanya waishi katika utumwa, bondage, slavery. Wao ndio wanawasikiliza wao. Lakini wewe sasa Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako, na ndio maana shetani anajaribu awezavyo kukushusha thamani, uanze kujidharau wewe mwenyewe, uanze kuona kwamba wewe sio wa thamani tena. Maana kama fulani hakusikilizi, kama fulani hawezi kuongea na wewe, nakwambia hao ni wanadamu. Mungu yeye Yaani siku zote anasubiri kwamba wewe usikilize anasemaje. Sasa wengi hawajui njia ambazo Mungu anatumia. Mnadhani kwamba ni hawa wa kizazi cha leo wanaojiita manabii na mitume wa upako na maji na mafuta na chumvi na vyumvi na vyura vyote hivyo, manguo na vitambaa vyote, wanaojiona wao yani wanaongea na Mungu na wanaongea kwa niaba ya Mungu. Wajinga, mashetani hawa. Siku hizi ni nyakati za mwisho. Ewe mpendwa, ewe ndugu yangu, mpokee Yesu. Kaa ndani ya Yesu Kristo mpendwa, acha kukimbia au kuyakimbilia haya ya wajinga hawa mapinga Kristo wa ajabu. Otikoparialabasandelelebosa. Pendwa, acha hao ni wevi, wamekuja kuwaua, kuwaibia, kuwachinja na kuwaharibu. Hawa watu wanakuja kuwatenganisha ninyi na Yesu au na Mungu huyu ambaye anataka asikilize, akusikie wewe unaongea naye, sio mtu mwingine. Hapana, Mungu anataka yani wewe na wewe, yani muwe na communication kabisa, wewe na Mungu. Najua Mungu anapenda wewe na yeye muishi kama vile ilivyokuwa Adam na Hawa au Adam na Eva hawajatenda dhambi. Unajua alikuwa anaongea nao, Anaongea nao. Na leo sasa inawezekana kwa nani, siku zote za maisha yako inawezekana kuongea na Mungu siku zote mpendwa. Sio hao manabii tu, maana wengi wenu unajiuliza nitaongeaje na Mungu? Kweli inawezekana. Labda wewe hata hapo unajiuliza hivi, wewe unayosema ni kweli? Najua wazi na uhakika, sikuhubirii yale ambayo nimefundishwa na mwanadamu au nimeambiwa na mwanadamu, na kuhubiria mpendwa, kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Kwa hiyo ninayokuambia haya sio mimi nasema, natumika kama chombo, na nikikwambia kwamba una uwezo wa kuongea na Mungu si kila siku na siku zote maishani mwako mpendwa. Usije ukaanza kuuliza inawezekana kanaje na nini mpendwa. Inawezekana, inawezekana, inawezekana mpendwa. Japo watu hao wengine umeona hawataki kuongea na wewe, wala hawataki hata kusikia sauti yako. Wamejifanya wao ni maprofessional, yani wamesoma. Mtu anajiona ati nimesoma, nina PhD na PhD. Kwa hiyo akitembea anajiona na confidence na nini. Wewe mpendwa, tulia, kaa chini, kaa chini. Na ndio maana neno la Mungu imetuambia wazi, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu? Ni wale wanaoongoka na kuwa kama vijitoto vidogo, vitoto vidogo mpendwa, sio ninyi wenye viburi kwa sababu ya elimu zenu za kidunia. Mtu anaanza kuwaona watu kama wao sio watumishi wa kweli, wao sijui nini na nini. Wawe acha mpendwa, ngoja tusome sisi, tunataka kujua Mungu wetu, tuongee na yeye. Haleluya. Mpendwa, najisikia furaha sana, yaani kama nataka kuruka yani mpaka nifike angani huko. Yaani maana injili hii ni injili ambayo hauipati. Watu wengi hamjui hata kuongea na Mungu. Hamjui kama Mungu yuko tayari kuongea na wewe siku zote, wakati wote. Kwa nini mnafundishwa ya ulimwengu kuyatazama na kuyachunguza na kuyakimbilia ya duniani? Toa ubarikiwe, toa vitu vyako viongezeke. Wajinga hawana majambazi sugu. Unataka ongezeko la mambo ya kimwili, mambo ya kidunia, lakini katika hali ya kiroho hakuna ongezeko lolote. Maana kutoa kwako baraka hizi unazozipata mpendwa ni za kimwili, sio za kiroho. Kumbe sisi tuyatake zaidi ya rohoni, na hii ndio imekuwa shida ya watu wengi. Ni watenda dhambi, mamaraya, wazinzi, washirikina, waasherati, wanaosengenya, wasengenyaji, yani wambea wote wa kila aina. Halafu wetu wewe unaanza kuwa hivi, Mungu anaongeaje na yule jamaa? Ona jamaa yeye anatabiri kila siku. Wewe Mungu sio wa vile, Mungu sio yule unamuona kama manabii hawa na hawa jamaa wanaojiita watumishi wakubwa wa Mungu. Yule sio Mungu aliye hai. Iweni macho wapendwa, ni nyakati za mwisho, ndio hizi hapa. These are the last days. These are the last days. Kwa hiyo hao unaowaona, those are the false prophets, manabii wa uongo ndo hao. Aliyebakia tu ni Eli Mpinga Kristo kutokea. Maana hawa ndio wanamtengenezea hata njia, wanawapotosha ninyi. Ya kiroho hamuyataki, lakini ya kimwili, hey, ndiyo baba napokea, ndiyo baba napokea, ndiyo baba napokea. Ndo hayo mnafanya. Baba napokea, baba napokea. Unapokea nini? Unapokea nini wewe? Mwone macho, unapokea nini wewe? Ndiyo baba, rusha napokea. Ndiyo baba, wanamwagia maji, hata iwe mikojo mtasema ndiyo baba ninyweshe. Unapokea nini? Ya kiroho hamyataki, ya rohoni hamyataki. Sasa mtaishia wapi? Anakuja mpinga Kristo, anakuta nyinyi ni washabiki wake bila hata kujua. Na wengi nawaambia mnaenda jehanamu kupitia ndani ya madhehebu na dini na makanisa na masinagogi na matemples na misikiti, vyote mnaenda jehanamu. Watu mnakuwa wa dini. Yesu sio wa dini. Hata dini useme Pentekoste. Na mimi mpendwa ni Mpentekoste. Na mimi kama wewe nimekulia kwenye Pentekoste asilimia zote. Napenda ile sifa ya siku ya Pentekoste, lakini sasa siku hizi haipo. Ndio watu wakwambia hata Pentekoste ni kifo, ni kifo mpendwa, ni kifo. Sasa kama na wewe unakodoa kodoa macho hivi, eti mimi ni Mpentekoste, tuwa Pentekoste bora wewe. Wa Pentekoste umekuwa Katoliki. Angalia mnayoyafuata, mnayoyagia, mnayoyatenda, mnaenda Katoliki ninyi. Papa atawaambia wote mwanze kuwabariki mashoga wenu. Ndio ilivyo. Sasa watu watenda dhambi mnashindwa hata kujua Mungu anaongea na nini na wewe, kwamba ni kweli Mungu anaweza kuongea na wewe siku zote, japo hao wanadamu wanajiona wao hawawezi kuongea na wewe. Je, Mungu anaweza kuongea na wewe? Pendo, tukasome maandiko matakatifu, maana siku ya leo nataka nikupe njia tatu, njia hizi tatu, na hii ni sehemu ya kwanza ya mahubiri haya. Njia tatu ambazo Mungu anatumia kuwasiliana na wewe, na hizi njia ninazokupa ndo njia za kwanza kabisa zaidi ya vyote mpendwa. Uzijue hizi njia tatu ambazo Mungu anaongea na wewe mpendwa. Tukasome maandiko matakatifu. Tusome maandiko matakatifu mpendwa. Tusome neno la Mungu, maana hatuwezi kufanya lolote bila kusoma maandiko matakatifu. Tunasoma katika waraka wa pili wa Paulo kwa mtume Timotheo. Ni waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, mpendwa. Tunasoma sura ya 3, tuanze mstari wa 16 tunamalizia 17 pale. Pendwa, neno la Mungu linasema hivi. Kila nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo mpendwa, unaona maneno ya Mungu yanatuambia nini? Tusome pia katika Waebrania hapa, Waebrania 1. Kabla hajasoma Waebrania 1 mpendwa, anataka nikwambie kwamba hapa neno la Mungu limetuambia wazi kwenye Timotheo huyu. Kabla hajasoma Waebrania, mpendwa, nataka nikwambie kwamba neno la Mungu hapa limetuambia wazi kwamba kila andiko, ndo amesema hapa, ametuambia wazi kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba Andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa lugha nyingine anakuambia kwamba Biblia hii wewe unayoiona, maandiko matakatifu, najua kwa Kiingereza ukisoma ndio wanasema kwamba all scripture are inspired by God. Kwa hiyo kwamba maandiko au maandiko haya kwamba ni uvuvio wa Mungu, kwamba una pumzi ya Mungu, una pumzi ya Mungu. Na maandiko haya yapo kwa nini au kwa lengo gani, mpendwa? Ametuambia wazi kwamba kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kwa hiyo mpendwa, hapa utakuja kuona kumbe njia ya kwanza Mungu kuweza kuongea na wewe, kusema na wewe, kuwasiliana na wewe ni kupitia andiko au maneno yake au maandiko yake ambalo ni Biblia, maandiko matakatifu. Kwa hiyo yako pale kukuonya, yakuonyeshe mambo ambayo sio ya kweli, mambo ambayo haustahili kuyafanya. Ndio anasema kuwaonya makosa yao. Neno la Mungu likuonyeshe mambo ambayo sio ya Mungu, mambo ambayo mpendwa ni ya Mungu unajua. Kwa hiyo wewe unaposoma Biblia mpendwa, unaposoma maandiko matakatifu hapa, usije ukachukulia kwamba huyu ni Mtume Paulo tu, mtume Paulo tu anamwandikia Timotheo. Hapana mpendwa, yachukulie kwamba ni maneno ya Mungu anaongea na wewe. Na wewe labda kwa siku nyingi, kwa miaka mingi umekuwa unajiuliza, unauliza, je, kweli Mungu anaweza kuongea na mimi? Na labda ulikuwa na kiu sana ya kubakia kwenye mawasiliano ya karibu sana na Mungu. Sasa kumbe ulikuwa haujui nitafanyaje, nitafanya nini? Ametuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza. Kwa hiyo linakuongoza wewe. Unataka Mungu anakuambia nini? Unapenda kujua Mungu anasema na wewe nini? Ni kipi Mungu anataka, lengo la Mungu juu ya maisha yako ni nini? Pendwa, Mungu anaongea na wewe kumbe siku zote. Unataka kujua kile Mungu anasema siku zote na wakati wote unasoma maandiko matakatifu. Haya mpendwa, sio maneno ya Yeremia, sio maneno ya Isaya, sio maneno ya Tito, sio maneno ya Paulo kwa Timotheo au kwa Waebrania, sio maneno ya Petro, sio maneno ya Yohana. Maana amesema kila andiko, kila andiko mpendwa, ndio ameandika lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo maandiko haya au maneno haya, maandiko matakatifu ni yamekuwa inspired by God. Kwa hiyo Mungu mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu aliwaongoza hawa walioandika maneno haya. Na mpendwa, kwa hiyo angalia Mungu alivyo wa ajabu. Yaani wewe hata hujazaliwa, hata baba yako na mama yako hawajazaliwa, yaani hata bibi zetu na mababu zetu na mababu wa mabibi wa mababu na mabibi wa mababu wa mababu zetu, kabla hawajazaliwa haya yalikuwepo. Mungu alikuwa ameshaanza kuongea na wewe katika hali ya kiroho. Kwa hiyo haya mambo yalianza na yanaendelea na lazima yafanyike katika hali ya kiroho. Kwa hiyo ukiyaweka katika hali ya kimwili hauwezi kuelewa mpendwa, hauwezi kuelewa. Maana watu wengi wanasoma Biblia hii kama kitabu cha historia. Ndio maana wengine watakwambia hapa Paulo alipitiliza, hapa Yohana sijui, hapa nani, hapa nani, hapa nani. Mpendwa, nataka nikwambie wazi kwamba njia pekee ambayo Mungu anaweza kuongea na wewe na anaongea na wewe, yuko tayari siku zote. Hivi mtoto wangu anasikia ninachomwambia? Maana wengi wenu mnajua kuwasiliana na manabii, mnasikiliza sana yale manabii wanawaambia, mitume, maaskofu na nini wao wote na wachungaji na wahubiri wengine, lakini Mungu yeye mwenyewe hamtaki kusikia anapotaka kusema na wewe. Nataka kusema na wewe, nataka kuongea na wewe, na niko tayari kusema na wewe, niko tayari kuwasiliana na wewe, niko tayari kusikia hoja zako, niko tayari kukutoa suluhisho la shida na matatizo ulionayo. Lakini watu hamjui, mnaona kwamba manabii hao ndio Mungu tu anatumia. Watu wajinga kweli, wajinga mpendwa. Mungu hapa siku zote nakwambia anaongea na wewe. Sasa swali ninalotaka kuuliza wewe, kweli una Biblia wewe au wewe tu ni yule ambaye amna mazoea? Nitaenda kanisani, mchungaji atasoma, nabii atatusomea, mwinjilisti atatusomea, askofu atasoma. Hasa hapa ndo wengi mtapotea, mnashindwa kununua Biblia kingali hizi Biblia nzuri za kweli ambazo hazijachakachuliwa vibaya sana zinapatikana. Mkisubiri sana utakuja kununua Biblia siku za mbeleni, tayari wameshaweka zile za kishoga, za magays na malesbians, za mpinga Kristo. Maana wameshaandika hata Biblia ambayo yenyewe wanaita ni ya Queen James Version, yani kwa hiyo ni ya Malkia, sio ya King James. Sasa hivyo wanaita Queen, wameleta, wanaondoa yale yote yanayowashtaki, yanayoongelea mambo ya mashoga na magays na malesbians, wanatoa, wanaondoa na mengine yote yanayokemea dhambi, ili kwamba ninyi mnaposoma sasa watawasomea wafundishe mafundisho hayo. Na ndio maana watumishi naendelea kuwauliza, kwa nini mmeacha kukemea dhambi? Kwa nini mmechoka kukemea dhambi? Yaani mtu anakuja kanisani kuhamasisha matoleo, anahubiri masaa mawili, yuko anahamasisha machangizo, yaani masaa mawili changizo, anaongea mpaka eti anajifanya analia, eti watu hawamtolei Mungu, anaonyesha vipengele na nini, awape mifano ya ajabu ajabu. Lakini injili ya kutubu dhambi, mbona hamhubiri masaa mawili? Mbona hamfanyagi hivyo? Mbona hamfanyi hivyo wapendwa? Nini kimetokea? Vingine vyote za kidunia mnalia mpaka mnatoa machozi, lakini kilichomleta Bwana wetu Yesu Kristo hatuoni. Watu wengi wamefocus kufundisha watu jinsi ya kutoa, jinsi ya kufanyaje. Na pendwa, jifunze kuwa na Yesu, jifunze kutunza wokovu wako, ukae ndani ya Yesu Kristo, na sio kufuata wanadamu, sio kufuata mwanadamu. Kaa na wokovu wa kweli, tubu dhambi, acha kuwa mzinzi na unakuwa mwimbaji at the same time. Acha kuwa mshirikina, unakanyaga kwenye madhabahu, na madhabahu za leo kweli zimechoka. Mimi ningekuwa mchungaji, ningekuwa naombea madhabahu yangu, madhabahu ile, maana nitaka kusema madhabahu yangu, nikaona yeye ni kosa kubwa sana, sio madhabahu ya mwanadamu. Kama najua kanisa lako ni la Mungu kweli, Yesu Kristo ndiye mchungaji wa kweli, kwa hiyo lazima pewe nafasi ya kwanza. Sio anaweka kiti, unaanza kuweka asema na kaa Roho Mtakatifu, au kiti chako unachokalia we mchungaji, we nabii, yani ni kama mfalme fulani Nebukadneza au Farao. Unaonekana kama ni kiti anakalia Farao.
Mambo ya kifahari fahari. Kanisa la Laodicea, yani mmekuwa na utajiri, hamna upungufu wowote, mnanunua hata mahelikopta, ma private jets, mambo kama haya. Sasa mpendwa, Mungu anaongea na wewe. Unataka kujua Mungu anakuambia nini? Sio uende kusikiliza kwa mtu, sio kimbie kwa manabii. Wewe unataka kujua Mungu anasema kunini kuhusu hali ulio nayo unayopitia, mateso. Wewe labda unajua hali ambayo unaona kweli imekuwa ni machozi makubwa sana, ni huzuni katika maisha yako. Wewe unataka kujua Mungu anasema nini kuhusu hali hii. Pendwa, anaongea na wewe directly, yaani moja kwa moja hapa kwenye maandiko matakatifu, maana anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa. Pendwa, ni kwa mafundisho, nafaa kwa kuwaonya watu makosa yao, na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo hauwezi kutenda hata tendo jema bila kujua maandiko yanasema nini. Yanasema nini mpendwa? Sasa watu siku za leo hawataki waambiwe juu ya makosa yao, dhambi wanazotenda. Yanakuambia siku ya leo, tubu mpendwa, acha dhambi zako, acha njia zako mbaya, maana Yesu anarudi muda sio mrefu. Sikwambii kwamba ni kesho, sikwambii ni mwaka 2040. Mimi sijui siku na saa, ndio ninachokijua. Kwa hiyo yeyote anayekwambia kwamba yani acha usijishughulishe, hata usiende shule nini, huyu naye amechanganyikiwa, huyu ameshikwa na mapepo, huyu anahitaji na yeye kuombewa mpendwa, maana saa, siku na saa hakuna ajuaye. Maana Yesu mwenyewe alisema hajui. Sasa kama Yesu hajui, mimi ndio nijue mpendwa? Hapana, sijui. Kwa hiyo hawa manabii wapumbavu wanaoambia mfunge mpaka mufe, mwanze kula nyasi kama mbuzi na ng'ombe na twiga na swala kama swala. Hao ni wajinga, wamejawa pepo kweli. Lakini cha kusikitisha, bado mnakimbia nao, mnawafuata kama wajinga na ninyi, eti wao pekee ndio Mungu anawatumia kusema na wewe. Hapana mpendwa, kama una Biblia usije ukauliza hivi Mungu anaweza kusema na mimi juu ya hakuna jambo jipya hapa duniani chini ya jua, hakuna jambo jipya. Yote yako hapa, majibu yote unayotaka wewe juu ya maisha yako. Lakini cha ajabu, ninyi mnataka majibu ya mambo ya kimwili, pesa, visa ya kwenda Marekani, utajiri, kwenda kuchukua mzigo China, kwenda sijui wapi, sijui mambo ya kimwilimwili tu, nipate mtoto, nipate mume bora, mke bora, nipate mume tajiri, mke mzuri, mambo ya kimwili tu ndio mnataka, ya kiroho hamyataki. Na ndio maana mnahangaika, mnateswa, hamjui Mungu anaongea na watu kwa namna gani. Mpendwa, kama unataka kuongea na Mungu, mkaribie, ongea naye kupitia maandiko matakatifu. Tusome tena neno la Mungu mpendwa, tuone Mungu anaongea na sisi kwa njia gani tena. Lakini nataka nikwambie kwamba kama wewe ungependa au una kiu ya kuongea na Mungu, pendwa, bakia katika mawasiliano naye siku zote kupitia maandiko matakatifu. Tusome sasa. Kabla hajasoma Waebrania, tusome Yohana. Tusome Yohana 1 mstari ule wa 14. Yohana 1 mstari ule wa 14, mpendwa, tusome maandiko au neno la Mungu linasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi Tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tuende katika Waebrania hapa, waraka kwa Waebrania 1 hapa tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema hivi, neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na mababa zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Pendwa, katika Yohana hapa neno la Mungu limetuambia kwamba, natuambia wazi kwamba yeye ambaye ni neno alifanyika kuwa mwanadamu, akaja akakaa au akaishi pamoja nasi, tukamuona na tukauona utukufu wake. Mpendwa, haleluya! Maana Yesu Kristo ndiye aliyeumba vyote vyote, mpendwa, maana ndio neno la Mungu limetuambia hapa, huu mstari wa 14 amesema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo neema na kweli amejaa yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye amekuja akawa katika hali ya ubinadamu, akawa mwanadamu, akawa mwanadamu. Huyu ni Yesu. Na neno pia katika Waebrania maandiko yametuambia kwamba zamani hizo, kipindi kile cha wana wa Israeli, kwamba Mungu alikuwa anaongea na wao kwa njia mbalimbali, kwa njia nyingi, pia kwa kupitia manabii, lakini akasema wakati huu wa siku za mwisho kwamba anaongea na sisi moja kwa moja kupitia mwana wake wa pekee. Kwa hiyo mpendwa, unaona kwamba njia nyingine ambayo Mungu anaweza kuongea na wewe, wewe ukaongea na Mungu ni kupitia nani? Yesu Kristo. Na ndiyo maana hatufanyi lolote bila kupitia kwa Yesu. Siwezi nikakuhubiria nisiseme mpokee Yesu Kristo. Siwezi nikakuhubiria bila kumtaja Yesu Kristo. Nitakuwa mimi ni nabii wa uongo, nitakuwa ni mtumishi wa uongo. Na lazima nikwambie ni Yesu Kristo aliye hai, yule aliyeshinda kifo na mauti, yule aliyetufia msalabani, akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Na sasa hivi yuko mbinguni anatuwakilisha mimi na wewe. Oh, haleluya! Kwa hiyo mpendwa, hakuna njia nyingine. Zamani hizo walikuwa ni manabii, ndiyo maana shetani ameigiza njia ile ya manabii. Sisemi kwamba manabii Mungu hawezi kuwatumia, sisemi kwamba hakuna manabii wa kweli, wapo, lakini ni wachache sana, maana shetani ameinua vijembe vyake vinatumika hapa, na ndio wanaowapotosha ninyi, mnawakimbilia, mnawafuata siku zote, yaani mnawakimbilia popote wanapoenda, akikata kona unafuata, unafuata, mnawafuata hao watu, badala ya kujua kwamba oh, haleluya, nataka kuongea na Mungu. Mungu kuongea naye sio kwenda kanisani, maana wengi mnajichanganya hivi. Pendwa, kuongea na Mungu sio kwenda kwa hawa wanaowatabiria siku zote. Hawa ni manabii na mitume wa uongo, wa uongo mpendwa. Wewe uende ukasome maandiko matakatifu, angalie hata watumishi au mitume wa zamani, manabii mpendwa, walikuwa hawafanyi haya tunayoyaona siku za leo. Imekuwa ni vurugu na vumbi tu. Watu Ananena, anatenda miujiza kuanzia Jumatatu mpaka nyingine. Yaani kazi yake yeye ni miujiza tu, watu hawaambii kutubu dhambi. Halafu mnashindwa kujua kwamba kuna kasoro hapa, kasoro hii, kuna shida, kuna tatizo. Huyu anatupaje uponyaji bila wokovu? Wokovu, Yesu hajaja duniani kwamba wewe upokee uponyaji. Hapana, alikuja kukutafuta wewe ambaye ulikuwa umepotea. Ulipotea kwa namna gani? Kwa sababu wewe unapozaliwa kwa mwanamke na mwanamume, unakuja na asili ile ya Adamu, asili ya dhambi ile ya Adamu. Na ndio maana utaona mtu asipohubiriwa Yesu hata huwezi kuishi maisha matakatifu mpendwa. Haiwezekani bila kumpokea Yesu Kristo. Na wewe bila kuwa ndani ya Yesu Kristo haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Maana nataka nikwambie wazi, hata hawa walioandika Biblia hii pendwa, hawakuwa hata wakamilifu 100%. Yaani kwa nguvu zao na uwezo wao wenyewe hawasingeweza kuishi maisha matakatifu, maana walikuwa ni wanadamu, lakini kwa uwezo wake, haleluya. Na ndio maana akawaahidi kwamba atakuja msaidizi. Msaidizi mpendwa. Sasa wewe ambaye unaenda huko unaombewa kwa jina la Mungu ninayemtumikia, ninayemwamini, Mungu wangu, Mungu wangu atende, amina. Wapumbavu hawa, maombi ya kishetani, maombi ya kifrimasoni haya. Unaomba, hatuongee na Mungu kwa kusema Mungu Mungu, hapana. Ametupa njia na utaratibu, lakini wanadamu mnapotea kwa sababu mnashindwa kuyasikiliza au yani kuelewa kwamba yani wenyewe mnaweza kuwasiliana na Mungu, yani ukasema naye, ukaongea naye, ukasikia kabisa Mungu ananiambia nini saa na wakati kama huu katika maisha yangu, juu ya hali yoyote na kitu na jambo lolote linalokusibu katika maisha. Mungu yuko tayari kuongea na wewe, lakini wengi wenu siku za leo ni manabii tu, ni mitume tu. Mitume ongea, nabii ongea, ndiyo baba napokea, mnarukaruka, ndiyo napokea. Unapokea nini? Acha wawape, mtakoma kweli, mtakoma. Sasa mpendwa, wewe unaweza kuongea na Mungu na yeyote, na ndio maana mtu kama nakuombea lazima alitaje jina la Yesu Kristo. Lazima tukufanyie maombi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tunakutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, sio kwa jina la Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemtumikia. Mungu wewe kama ni miungu amba, maana shetani, na shetani kama hujui anajiita ni Mungu wa hawa walio katika ufalme wa giza. Ndio ilivyo sasa. Kama wewe haujui, utaona kama hawa watu kweli ni watumishi wa kweli. Hawa ni wa Freemason, ni watu wa Illuminati, ni watu wa secret society, mambo kama haya, nguvu za giza, ushirikina uliopindukia. Wazungu wao hawa kwao au kwa nchi za magharibi, wao wanaona kwamba ni elimu, ni kitu mtu fani mtu ameisomea, ni nguvu alizonazo, uelewa na utaalamu. Na nyie sasa mnaanza kuiga ya mzungu. Pendwa, iga ya Yesu, fuata, ishi maisha ya Yesu Kristo, uyatimize mapenzi ya Mungu. Sasa utatimizaje mapenzi ya Mungu na wewe haujui Mungu anaongeaje na wewe katika njia gani? Kwa hiyo tumeshaongelea njia mbili mpaka sasa mpendwa. Njia ya kwanza ambayo Mungu anatumia kuongea na wewe pendwa ni kupitia maandiko au Biblia. Sijui ukasema Biblia ni kitabu cha Marko au cha Mathayo cha Yohana, cha Paulo. Hapana mpendwa, ni maneno ya Mungu. Yeye ndo anaongea na wewe. Ameona ni vema hata kabla hujazaliwa aanze kuongea na wewe katika hali ya kiroho, ni kwamba ujue kwamba kuna njia ya kumwendea Mungu, kuna uwezo wa kuongea na Mungu wewe binafsi, sio mtu mwingine. Akakwambia tena njia nyingine, Mungu anaongea na wewe ni kupitia mwana au mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa, na sio wanadamu, sio manabii. Mimi sisemi kwamba Mungu hawezi kutumia nabii, anaweza kumleta nabii, lakini nakwambia kwamba wewe unataka kuwa na effective communication na Mungu aliye hai. Kwa hiyo hauna budi kupitia Yesu Kristo mpendwa. Kwa hiyo lazima iwe kupitia Yesu Kristo na sio manabii na mitume, wachungaji na maaskofu. Hapana. Kama Mungu ametumia njia hilo, na wewe nenda kwenye neno sasa, mwambie Bwana, nionyeshe kweli huyu amekuja kunirubuni, amekuja kunichinja au kuniharibu au kuniibia. Na Mungu atakwambia, atakuonyesha, atakueleza, ataongea na wewe mpendwa, na ndipo utapata kujua kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Na kama sio yeye, utaona, utajua na utaelewa, utatambua. Na sio ujanja ujanja wako, elimu yako, hapana. Haya ni mambo mengine. Unahitaji yeye, unamhitaji Yesu Kristo, Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, Yesu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Unahitaji, ndio njia nyingine ambayo wewe unaweza kuitumia kuwasiliana na Mungu. Mpendwa, tusome maneno ya Mungu tena, tukaone njia ya tatu ambayo Mungu anaitumia kusema na wewe, kuongea na wewe au kuwasiliana na wewe. Tutasoma hapa, tusome Yohana 14 hapa mpendwa, 14 mstari wa 26. Hapa maandiko au neno la Mungu linasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tukasome hapa tena mpendwa, katika tusome katika Warumi, tusome Warumi 8 mstari wa 16 hapa. Maandiko yanasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, unaona njia ya tatu ambayo Mungu Baba anatumia kusema na wewe, kuongea na wewe, au kufanya mawasiliano na wewe, au jinsi wewe unaweza kuongea na Mungu. Amesema ni kupitia Roho wake Takatifu. Maana amesema huyu Roho Mtakatifu ndiye atakaye kufundisha mambo yote ya Mungu. Haleluya! Kumbe sio mimi ninayeweza kufundisha, sio mtume fulani, sio nabii fulani, sio mchungaji fulani, sio mwalimu fulani, sio nabii, sio askofu fulani, sio Papa Francis. Hapana, anasema hivi, Roho huyu Roho ambaye Mungu atamtuma, atawapa Roho Mtakatifu. Lakini watu wengi siku za leo hawana Roho Mtakatifu, na ndio maana unaona fujo na vurugu za kila aina ndani ya makanisa. Makanisa yamekufa kwa sababu watu hawana Roho Mtakatifu. Maana ametuambia Roho Mtakatifu anakufundisha mambo yote ya Mungu, mambo yote anakukumbusha hata yale Yesu aliyosema. Pendwa, siku za mwisho atakuwepo manabii wa uongo.
Alikwambia Yesu, jihadharini na manabii hawa wa uongo. Alisema Yesu. Sasa wewe kukumbuka mambo kama hayo, au wewe kuweza kujua siri za Mungu, yale ambayo ulikuwa uyafahamu, mambo ya kiroho wewe kuyajua vizuri, lazima uwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu na sio roho wa mwanadamu. Lakini ukijichunguza leo, siku za leo, wengi wenu mna roho za wanadamu, wamewajaza roho zingine, roho wabaya, majini na mapepo ya kila aina. Wanaposema pokea, unasema oh, napokea Baba, I receive, napokea, we receive, pokea. Unapokea nini? Mnapokea nini kama sio ujinga ujinga? Kwa hiyo mmejazwa maroho mengine ya ajabu ajabu, maroho mengine ya ajabu ajabu, mpendwa. Na ndio maana mambo ya Mungu hamuyaelewi, hamuyafahamu. Ufahamu wenu wa kiroho umefungwa, yaani akili zenu hizi za kimwili zinafanya kazi na kuonyesha nenda kwa nabii tu, nenda kwa nabii tu, fanya kazi, tafuta kazi, leta sadaka, fanya nini, fanya nini. Hayo tu ndio mnayaona, lakini ya kiroho hamyaoni mpendwa, kwa sababu hamna roho wa Mungu. Kwa hiyo wewe kama unataka kuweza kuongea, kusema na Mungu aliye hai, haleluya, lazima, hauna budi wewe, hauna budi, hauna budi kujazwa na Roho wa Mungu, uwe na Roho Mtakatifu. Wapentekoste wengi siku za leo mnakataa kunena kwa lugha. Kweli wewe ni Mpentekoste? Wewe unajua maana ya Pentekoste ni nini? Eti Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Unatuongelea utaratibu gani? Kwa hiyo Roho wa Mungu hana utaratibu. Uto tu akili twako unazotumia wewe ndio unaona kumekuwa mstaarabu na utaratibu. Mpendwa, acha kujipumbaza. Wewe unamfungulia shetani njia hata bila kujua. Utakufa bila kujazwa na Roho wa Mungu. Utakufa hata bila kuongea na Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Umemfungia Roho wa Mungu. Namwambia kuwa na utaratibu wewe. Namwambia Roho wa Mungu kuwa na utaratibu, fuata maelekezo yangu. Na ndio maana unaona watumishi wengi wanaanza kusema au wanakataa watu kunena kwa lugha. Watu kuomba kwa lugha, wanasema au kinena kwa mtu akiongea kwa lugha lazima awepo mtafsiri. Wewe soma maandiko matakatifu, muambie. Sasa tatizo, hauna Roho Mtakatifu, nani atakufundisha? Utafundishwa mawazo ya mwanadamu, na kweli wana mawazo mazuri na wanajua jinsi ya kuya present kwenu, jinsi ya kutoa mawazo yao, na kweli mnasikiliza vizuri. Eti asiwepo wa kunena kwa lugha mpaka awepo wewe. Kuna kunena kwa kutoa unabii au neno juu ya kanisa, na mwingine anaomba kwa lugha. Oh, haleluya. Oh, rabo satatawalabash. Yani wewe na Mungu wewe na Mungu aliye hai, sio wewe na watu hawa. Anasema eti Paulo anasema eti sasa wewe, au sijui maandiko yanasema eti wewe ukinena kwa lugha wakiwepo watu ambao hawaelewi itafaidi nini? Sio kwa faida ya hawa, ni wewe na Mungu. Hauko unatabiri mpendwa, hauko unatoa unabii, hauko unatoa neno juu ya kanisa, ni wewe na Mungu. Maana anasema yani sisi wanadamu hatujui hata jinsi ya kuomba, ila Roho, yani yule anaomba mapenzi ya Mungu. Sasa wewe hauna Roho wa Mungu, kweli utafundishwa, utajua neno, utaelewa? Hapana. Na ndio maana wengi siku za leo wanadamu mmekaa na mawazo ya wanadamu, na mafundisho ya wanadamu, na maana Roho wa Mungu hayumo ndani yenu. Sasa mmebeba tu Mabega ya wanadamu, mawazo. Jamani, nimesema point, unaandika na kuandika. Tunakuwa unasoma kama vile ndio Biblia ya kwako. Yaani sijasema msiandike manoti, lakini yale manoti kweli yanaendana na neno la Mungu au yamesema tu kutokana na falsafa alizosoma kwenye wana filosofia wa huko. Mwana filosofia fulani anasema hivi, na watu mnashindwa kuelewa kwamba huyu yuko na changanya ya kidunia na ya Mungu, na wengi ndio mnapotoshwa. Roho wa Mungu anasema na watu wengi wanashindwa hata kujua kwamba wao ni watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawana Roho wa Mungu ambaye atawawezesha kuelewa. Na ndio maana usije ukashangaa mtu ni mwimbaji alafu ni malaya wa kupindukia, mtu ni mzee wa kanisa, ni mwinjilisti, lakini maneno yake yanayotamka, Mungu wangu ni ajabu sana. Yeah. Unashindwa hata kuelewa. Au ni mwinjilisti lakini ni mzinzi wa ajabu, ni nabii anazini, lakini na miujiza anatenda. Usije ukajidanganya kwamba hayawezekani. Shetani sio binamu yako. Sasa watu wapendwa, nataka niwaambie kwamba Mungu anaongea na kila mtu. Haijalishi wewe ni wa kimo gani, wa umri gani, una cheo gani, una kazi gani, hauna kazi, wewe ni choka mbaya, ni hohehahe, wewe ni mtu wa kutupwa, yani ushadharaulika. Pendwa, ni shetani anayefanya hivyo kuonyesha kwamba eti Mungu hakupendi, eti Mungu hawezi kuongea na wewe. Hawa watu wamejiona wamevaa masuti, wanajiona kwamba wao katika masuti yao ndio Mungu anaongea na wao. Masuti wamekaa, yani wako watu watumishi, lakini ndani yao ni mashetani waliopindukia, majambazi na matapeli na wanyang'anyi sugu. Wanakuonyesha wao ndio Mungu anaongea na wao, lakini kumbuka hapa neno la Mungu linatuambia wazi kwamba zamani hizo kwa asilimia kubwa Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwa njia mbalimbali, lakini kwa asilimia kubwa alikuwa anatumia manabii. Sasa huenda Mungu aliona huenda itakuwa shida, sasa nitatoa manabii wangapi? Maana wengine wanakuja wanafanya hata ya kwao manabii kama hawa wa kizazi cha leo. Mtu alianza vizuri, anaongea na Yesu, anaongea na Mungu kupitia Yesu, anasoma neno na anatii neno lilivyo, ana roho wa Mungu, lakini baadaye siku zilizokuwa, siku zilizopita zikapita, siku zinapita, akabadilika, akawa na mapepo, akawa na roho wengine. Yani Biblia anatafsiri vya kwake, anatumia na usomi wa kwake, anachanganya yote. Ndio ilivyo watu wengi. Sasa ndio Mungu akaangalia akasema, watu hawa lazima hawa mimi mwenyewe niwaongee nao moja kwa moja, sitahitaji tena aje Isaya au aje Yeremia au aje Joel au Yoeli akawatee neno. Hapana, hakuna vya Joel. Anasema ngoja mimi mwenyewe niongee nao moja kwa moja. Amekupa neno, andiko, maandiko pendwa, maandiko matakatifu. Amekupa Yesu ambaye alitoka mbinguni, alikuwa neno, akauvaa mwili huu, akaja amejaa utukufu. Pendwa, tukaona na utukufu wake, na yeye amejaa uaminifu na kweli, na sio wanadamu. Maana wanadamu wengi mnaumizwa katika maisha haya kwa sababu mnawaamini wanadamu. Oh, yule ni nabii mkuu anatenda miujiza, lakini kumbe anawanyanyasa na kuwatesa wale eti ni madisciples wake, anawakaria, yani hawalali, wanakuwa kama watumwa fulani hivi na bwana wao. Kwa Mungu utumishi sio wa hivyo. Na hao watu mnaojipa eti ni haki yetu, ulisoma wapi wewe? Mfano ni Yesu alisema wewe uwalishe kondoo wewe, lakini ninyi mnawala kondoo. Baada ya kuwapeleka kwenye majani mabichi wakapata malisho mazuri, mnawapa nini?
ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mpendwa, wewe sasa siku ya leo ni vema utambue na ujue wazi kwamba Mungu anaongea na mtu yeyote, na sio siku moja na sio wakati fulani, ni siku zote. Unapochukua Biblia hii ukaanza kuisoma, mpendwa, usisome kama kitabu cha hadithi. Neno hili inasema ni uvuvio, neno hili na pumzi ya Mungu. Lakini watu wamesoma sana. Unajua kizazi hiki kina wasomi kweli kweli, na hawa ndio wanakuja na upinzani, wanapinga, wanampinga Yesu, yeah. Wanamtii shetani. Maana yeyote anayekuja na tafsiri yake ya neno la Mungu asiseme vile maandiko yameandikwa, eti kwa sababu amesoma watafsiri fulani waliandika. Aliyekwambia tumia matafsiri ya watu fulani ni wanani? Umeona kwamba Roho wa Mungu amekwambia kwamba waliotafsiri vizuri. Neno hili linajitafsiri lenyewe, maandiko haya, na ndio maana nasema ina maandiko yana pumzi ya Mungu, uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sio kwamba aliandika Paulo yeye. Mnapenda ya sadaka yote, lakini mengine mnasema Paulo alipitiliza hapa. Wazinzi ninyi na washirikina katika mambo ya kimungu. Kwa hiyo mpendwa, ni wazi kwamba Mungu hachagui sura, hachagui cheo, hachagui usomi, hachagui nini. Mpendwa, hali yoyote ulionayo, Mungu anataka kuongea na wewe. Angalia watu wengi siku za leo, kila mtu anataka awe na simu ya touch, na kama hana simu ya touch, ana simu ya tochi kale, ana simu. Lakini embo angalia, ni wangapi wanaenda kanisani na Biblia? Ni wangapi hata kama ana Biblia anasoma Biblia yake? Hata wewe mwenyewe mara ya mwisho ulisoma neno Biblia ni lini? Mara ya mwisho hata ukumbuki kama ilikuwa mwaka jana au juzi au ni miaka iliyopita, hata hujui. Hata ukiulizwa hivi Biblia yako iko wapi, haukumbuki. Maana kutoka kanisani unaweka chini, unavua viatu, unapiga mguu, unapiga teke, inaangukia chini ya kitanda, hata hujui kama ni Biblia, unadhani ni kiatu. Kwa hiyo hata akili zako hazipo, alafu unaanza kushangaa, hivi Mungu anaongea na watu kwa njia gani? Hivi mimi naweza kuongea na Mungu? Sasa tumeona wazi njia tatu ambazo Mungu anatumia kuongea na watu. Wewe na ni mtu yoyote, sio manabii, sio wachungaji, sio mimi, sio mimi tu mpendwa, sio wahubiri, ni mtu yeyote. Njia tatu mpendwa. Ya kwanza ni maandiko. Mpendwa, kama una Biblia, Mungu ataongea na wewe wakati gani na siku gani? Anytime ukienda kusoma tu neno, Mungu anaongea na wewe. Amekwambia nini katika neno ambalo umesoma? Maana amesema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kukuonya wewe makosa yako, kukuonyesha jinsi ya kuishi maisha matakatifu, jinsi ya kumtukuza Yesu katika maisha yako. Yapi wewe unatakiwa usifanye na yapi unayofuate. Lakini watu wanasema Mungu wetu sio wa namna hiyo. Mungu gani? Hata dunia na serikali yenu ina kanuni na taratibu za watu kuishi. Sasa Mungu ndio unasema Mungu ndio wa ujinga ujinga. Pendwa, kwa hiyo maandiko ndio njia ya kwanza anakwambia. Na njia ya pili unataka kuongea na kusema na Mungu ni kupitia Yesu Kristo na sio mtu mwingine. Na ndio maana mtu akikuletea unabii, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, muulize Mungu, sema naye, ingia kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Huyu mtu ni wa kweli? Lakini watu wengine au watu wengi siku za leo hamfanyi mambo kama hayo. Akasema na njia ya tatu mpendwa, akasema Mungu anasema au anaongea na wewe Hata wewe mwenyewe unaweza kuongea na Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu, na kama hauna Roho Mtakatifu ya Mungu sahau. Maana watu wengi siku za leo wanapotoshwa, wanashindwa kumfuata Yesu Kristo, wanafuata manabii, wanafuata mitume, wanafuata dini, wako kwenye dini kwa sababu hawana Roho wa Mungu. Mambo ya kiroho hawayajui, wanajua vizuri mambo ya kimwili. Na wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu hawa. Pendwa, amka, muda ni sasa. Iweni macho, unahitaji Roho wa Mungu. Roho wa Mungu, soma neno, litunze neno ndani yako mpendwa. Neno likae kwa wingi ndani yako, neno la Mungu mpendwa. Ninaposema kwa wingi, sijasoma kwamba umemorize Biblia yote, maana hayo nayo ni njia za kibinadamu. Maana hii anasema Mungu, unajua sio Mungu mwenyewe anaandika neno ndani ya mioyo yenu au mioyo yetu mpendwa, sio wewe unayofanya unaishia kujua au kuwa na mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu inatakiwa wewe mpendwa, wewe utunze neno tu, kujua kwamba wewe ni wa Mungu. Lakini sasa kama hauna Roho wa Mungu hauwezi kutambua, hauwezi kujua wewe ni wa Mungu. Wewe utajiona ni wa kidunia, kwa hiyo unaiga mambo ya kidunia, unafuata ya kidunia, tamaa ni nyingi za mwili, yaani ya kufanya uzinzi, tamaa za kuwa na mali na pesa. Watu sasa unashindwa kuelewa vurugu vurugu na fujo hii ndani ya maisha yako vinatoka wapi? Kwa sababu wewe hautambui ni wanani mpendwa. Sasa na hawa majambazi wakaingia mule mule, wanawaletea haya mambo ambayo mnayatamani na ni tamaa za kimwili. Kwa hiyo mpendwa, acha kukimbia. Ndugu zangu, acheni kuwakimbia. Oh, wapendwa, acheni kuwafuata hawa manabii eti ndio Mungu anaongea na wao tu, Mungu anatumika kupitia wao. Hapana, na wewe mwenyewe ukishajua kumbe, just kusoma neno ni Mungu anaongea na mimi. Pendwa, ni maisha ya ushindi dhidi ya vitu vyote. Watu wengi hawaone ushindi kwenye maisha yao kwa sababu yani wana neno, wana Yesu, wana Roho Mtakatifu, lakini wanashindwa kutambua haya, na ndio maana wanataka mtu aje awatabirie, awaambie, awatetee suluhisho ya matatizo yao, na ndio wengi mnapotea. Kwa hiyo mpendwa, kuanzia leo wewe usihitaji mtu, maana unaye au unavyo vyote ambavyo vinakuruhusu kuweza kuwasiliana na Mungu. Biblia ipo, Yesu unaye, ushamwamini. Kama haujamwamini, mpokee Yesu uishi maisha matakatifu mpendwa. Ona, kama hauna Roho Mtakatifu, omba ujazwe, ujazwe, ujazwe mpendwa, ujazwe Roho wa Mungu. Kama hauna Roho wa Mungu, nakwambia wewe mpendwa, maisha yako yatakuwa ya tabu, maisha ya kutangatanga, maisha yasiyo na thamani, maisha yasiyo na uelewa wote wa kimungu, kwa sababu shetani atakuwa anakutesa na kutumia anavyotaka siku zote mpendwa. Sasa umeshajua siri, kumbe Mungu anaweza kusema na mimi hata niwe ni mtu wa namna gani. Kumbe Mungu ana hamu, Mungu ana shauku ya kusema na mimi. Lakini wengi wenu hamna hamu wala kiu wala shauku ya kusema nataka kuongea na Yesu, nataka kuongea, nataka kuwa na Yesu. Yaani tamaa mlizo nazo ni za baraka, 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 baraka tu, lakini ya kiroho hamyataki, hamyataki wapendwa. Nimekwambia njia wazi kabisa ambazo ni simple na rahisi sana wewe ukaishi maisha. Mimi nakwambia wazi, mimi hakuna mtu anayeweza kuja kunichezea eti kwa kuwa mtenda miujiza, eti kwa kuwa na tabia nafanyaje. Hapana pendwa, sifuati haya, namfuata Yesu point. Ninamwamini Yesu point. Na wewe ninapokuhubiria wewe, sio kwamba uweke imani ndani yangu, hapana. Unaweza kujua kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuambia kweli, nahubiri mahubiri ya kweli, lakini sihubiri kwamba wewe uniamini mimi. Nahubiri kwamba wewe umwamini Yesu na umfuate Yesu Kristo aliye hai. Sasa watu wengi hili hawalijui siku hizi, wanafuata askofu wetu ni mbunge, ni waziri, kanisani kwetu wanasali mawaziri wangapi, mahakimu wangapi? Wewe anakufa ni vumbi takataka.
Kuwa na Yesu, mfuate Yesu aliye hai. Pendwa, wewe kuwa na kiu sasa, anza kuwa na hamu ya kujua, taka kujua Mungu anasema nini katika hali uliyo nayo. Ukiingia kwenye maandiko matakatifu, pendwa, utaona hali yoyote, jambo lolote na mazingira yoyote unayokabiliana nayo kwenye maisha yako, utakuta kuna jibu hapa, na Mungu ataongea na wewe, ataongea na wewe. Sasa ukianza kumwongelesha Mungu kupitia Yesu na Roho wake Mtakatifu, utaona makubwa na maajabu yanatokea katika maisha yako. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Kama hauja subscribe, usisahau kusubscribe na kushare na ndugu zako na wengine na jamaa, ili kwamba na wao wajue kwamba wao wenyewe wana uwezo wa kuongea na kusema na Mungu na sio kupitia mtu mwingine. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.